Yo,
Tutagombana, mimi msanii.
kuita simba simaanishi uvimbe, namaanisha uwinde, usile mizoga kama fiskindis na kukalisha wewe. Oh, bana, hii ni Chuga na sasa hivi ni mchana, diko ni ugali alafu tunatafunia na uji. Yo, naitwa Mudson Mnazi, ukiniita R Style kiara Chuga na kuaga ikatae. Bana, nipata nafasi ya kukutana na mrembo mfanyabiashara, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana hapa Chuga. Asenana, mambo vipi?
Poa bro, inakuwaje?
Ah, salama, mambo inaenda?
Fresh.
Bwana Nana, kuna Nana Fofie na kuna Nana Dolls. Hebu niambie huu ushirikiano unaingilianaje yani?
Hauingiliani kwa sababu mi ni Nana as Nana, yule ni Nana Dolls as Nana Dolls.
Ameshawahi kuwa marafiki?
Hapana,
Hamjawahi kuwa marafiki kabisa?
hapana, hata hatujuani.
Mbona kama kuna kipindi fulani hivi naona kama umempiga block Instagram. Ilikuwaje?
Hapana, sio kweli.
Ah, sio kweli? Bana amekataa bana, anasema sio kweli, lakini nakumbuka ilikuwa ni Machi 12 alimpiga block Nana, lakini amekataa kuzungumza kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa kimesababisha yeye akampiga block. Bana Nana, kuna nataka tupige story mbili tatu. Bana, ex wako akikosea kutumia kama milioni 1 kwenye M-Pesa utamrudishia?
Yeah, namrudishia.
Ah, kabisa.
I swear.
Bana Nana, nimejaribu kuzunguka Chuga sehemu tofauti tofauti, lakini sijaona bango la mrembo yote ambaye amewekwa kwenye bango kama alivyomweka Harmonize Kajala. Lakini Arusha nimejaribu kuzunguka sana sijaona. Unataka kuniambia kabisa kwamba wanaume wa Arusha hawana mapenzi?
Wanaume wa Arusha wana mapenzi, sio kama hawana tena, wanapenda vibaya hawa. Lakini tatizo wanaume wa Arusha wana ugani. Wanaume wa Arusha hawataki kuwa romantic bro. Wanaume wa Arusha wanataka kupelekesha sana, kufanya nini sana. Sisi tunahitaji mtu awe romantic. Kama sisi tuna ambapo dawa kiwa dawa anaweza akatuambia wanawake wa Arusha wako romantic kabisa, sio kweli bro. Tuko very very romantic. Na Arusha pia wanaume wetu wana ugeni sana. Sasa sisi hatutaki ugeni, tunahitaji romantic bro. Wanasema pesa sio kila kitu, lakini bro, ukikosa pesa kwenye mapenzi, asikwambie mtu. Wako wanaosema pesa ndio kila kitu, wako wanaosema pesa sio kila kitu.
Bana Nana, kwenye mziki nao unafanya vizuri sana. Hebu niambie idea ya kuwa mwanamuziki ulikuwa umeipatia wapi?
Napenda toka nikiwa mtoto. Nakumbuka shule ya kwanza mimi nilikuwa nipo shule, nilikuwa darasa la 4. Nikiwa darasa la 4 ilikuwa imetoka nyimbo ya so ilikuwa imetoka ile nyimbo nilikuwa naipenda. Sijui ilikuwa nyimbo ya nani, ikawa inasema, so darasa la 4, darasa la 3. Mpenzi wangu mimi kweli nakupenda, si unajua ndo maana wanitesa. Sasa akawa akiwa mwalimu akija darasani, sasa kuna watoto walikuwa wanapenda sana niimbe, ilikuwa ni sauti ndogo. Kwa hiyo nikiimba wanaona like jokes, wanaona ni utani. Sasa mwalimu yuko busy darasani na kipindi mimi huku nyuma tuko busy kama watatu wanne, na kuwa naimba ile, nilikuwa na sauti nzuri kipindi hicho, asikwambie mtu. Kwa hiyo nikawa nikiimba vile wanapenda. Kwa hiyo nilikuwa napenda, yani I swear hata kwenye vipindi darasani nilikuwa napenda sana. Mimi mpaka nimekuwa nimefika chuo. Jina yani kwanza story hadi ya kuitwa Nana ni kutokana na ujinga ujinga wangu kuitwa Nana Fofie. Nana ni jina langu, lakini kuitwa Nana Fofie ilikuwa ni ujinga ujinga wangu na mimi kupenda music sana.
Bwana Nana, tofauti na mziki, wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana hapa Arusha, kila mtu anakujua. Lakini tumeona umetoka Dubai, ulispend kule kama mwezi mmoja, lakini umekuja Arusha kimya kimya. Hebu niambie ile bata la Dubai liliishia wapi?
No comment.
No comment.
No comment bro.
Au sponsor alikukimbia nini?
No comment.
Bana, nikizungumzia miongoni mwa mabilionea wadogo wa Arusha wenye chini ya miaka 23 ambao wanafanya vizuri, huwezi kuacha kumtaja Nana Foya. Hakuna mtu ambaye amjui, ni mfanyabiashara mzuri sana, lakini sasa hivi ameingia kwenye masuala ya muziki.
Nana Fofie takupiga.
Nilikuwa bana, hebu tupe siri bana. Hiyo kibunda, maana sizungumzie masuala ya hela, nazungumzia masuala ya fedha. Huo mtonyo uliupataje pataje?
Bro, hela zinatafutwa. Hela zinatafutwa kwa sababu mimi nachoamini hela zinatafutwa. Huwezi kuniambia mimi nimepataje ila tafuta hela bro, na mimi nitafute hela, hela zinatafutwa.
Tutafute fedha, sio?
Sio fedha, pesa, tafuta hela bro.
Bwana Nana Fofie anasema tutafute fedha vijana, Sikaekae tu kimaandazi, tutafute pesa. E bana, hapa Tanzania ukizungumzia timu za mpira ambazo zinafanya vizuri, utaacha kuitaja Yanga, utaacha kuitaja Simba. Yaani wakiwa nakutana hawa watani bana, kunakuwa kuna vurugu kibao huko mtandaoni. Lakini pia kwa upande wa burudani kuna baadhi ya timu, nitakutajia timu nyingi nyingi sana. Nilikuwa nataka tu niambie ni timu gani ambazo zikikutana itakuwa ni fire kama unavyozungumzia Yanga na Simba. Kwa mfano kama kuna WCB, hiyo ni timu namba 1. Kuna King Music, hiyo ni timu namba 2. Lakini pia kuna Konde Music Worldwide, hiyo ni timu namba 3. Lakini pia kuna Next Level Music, hiyo pia ni timu namba 4. Ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri sana. Hebu niambie ni timu zipi mbili zinaweza zikawa zinafanana kama ule mvutano wa Simba na Yanga?
WCB ya kwanza, ya pili ni Konde Gang.
King Music umeitupilia mbali.
Kila mtu ana chaguo lake.
E bana, tunataka tupige story mbili tatu kuhusiana na mahusiano in general. Kuna kijana mmoja anateswa na mapenzi.
Aha.
Kuna kijana mmoja anateswa na mapenzi sana. Anatoka ni
Ni ghasia huko.
Hayo kijana anateswa na mapenzi sana bana. Lakini kuna kipindi fulani, kama nitakuwa sijanukuu vibaya, alitoka na mwanamtindo mmoja ambaye anatoka Australia, mji mmoja unaitwa Sydney. Lakini wakati anatoka na yule mwanamke alisema kwamba anaogopa kudeti na mademu wa kibongo kwa sababu anaona usalama wake sio mdogo. Lakini tunaona yule kijana sasa hivi amerudi kwa kasi sana, anataka penzi lake kwa namna yoyote.
Usalama wake sio mdogo au usalama wa wanawake wa Tanzania ulikuwa mdogo?
Usalama wake sio mdogo, anasema usalama wake sio mdogo kwa sababu anahisi kuna figisu figisu zilikuwa zinatendewa, kwa hiyo ikabidi sasa atafute mwanamke wa nje.
Oh, okay.
Hebu niambie hii kitu kwako imekaaje?
Kwanza umesema kwa sasa hivi amerudi na kasi sana. Watanzania sisi kwa wanawake, yani nikizungumzia Tanzania ni sehemu ambayo kuna wanawake wazuri sana. Hata kwanza sisi tuna akili bro. Sawa, sio kama tupo tu, tuna akili. Kwa hiyo ni huwezi kunifananisha mimi na mzungu bro. Mzungu yeye yuko tayari kuspend hata milioni ngapi, tuseme labda tuseme dola 1,000. Mzungu yuko tayari kuispend. Sawa, for nothing, kuangalia ujinga. Lakini Tanzania sisi tuna kila kitu. Sisi hatujawahi kutoka hapa kwenda Marekani tuseme tunaenda kutalii. Kufanya nini bro? Lakini wazungu wanatoka kule wanakuja kutalii kwetu. Sisi tuna kila kitu. Kwa hiyo huwezi mimi ukinipa dola 1,000 naweza kuifanyia kitu kimoja kikubwa sana na wewe mwenyewe ukashangaa. Lakini ukimpa mzungu kwake, kwanza kazaliwa kwenye pesa, kazaliwa kwenye kila kitu. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambaye kitamuumiza akili kwamba hii dola 1,000 nifanye nini au dola 2,000 nifanye nini. Lakini njoo Tanzania, watu wana magorofa, wana manini, wana kila kitu kutokana tuna akili. Kwa hiyo pia alienda kule hapakuwa sahihi, ila huku amerudi ni sahihi na ni salama. Alafu pia kitu kimoja bro, mtu unaambiwa zawadi nzuri ya kumwacha mtu umpendaye, sawa eh?
Yeah.
Muache aende ili yale wewe moyoni unaumia, sawa eh? Kuna siku atakumbushwa kuhusu wewe, sio utamkumbusha, na kuna siku atakumbushwa kuhusu wewe.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwa namna yoyote tunavyoishi tuwe na akiba kidogo ya maneno.
Ya, tuwe na akiba. Alafu tuna watu wanajifunza kutokana na makosa, so tusimblame. Ni wakati wake kajifunza kutokana na makosa.
E bana, kwanza Arusha niwape hongera. Kuna miongoni mwa wasanii wa kike ambao walishiriki katika ugawanyi wa tuzo, lakini tunashukuru Mungu tuzo moja imerudi nyumbani.
Yes.
Lakini wakati tuna kwenye ule mgawanyiko wa tuzo ilitokea maneno mengi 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 sana. Hebu niambie kuna tofauti gani kati ya kushinda tuzo na kutunikiwa tuzo?
Kushinda tuzo na kutunukiwa tuzo. Kushinda tuzo cha kwanza ni kwamba inaonyesha jinsi gani, inaonyesha kila kitu chako. Mimi sasa hivi mimi kama mimi siwezi kutunukiwa tuzo. Nikitunukiwa tuzo ni upumbavu, kwa sababu mi tuzo haijielezei kwangu, lakini nikishinda tuzo, tuzo inajielezea kuhusu mimi. Lakini ukitunukiwa ni like yani kunakuwa kuna vitu vitu ndani yake, lakini acha tuzo, acha ushinde tuzo na sio utunukiwe tuzo.
Kuna tuzo kama tuzo ya heshima ambayo haishindanishwi na mtu yoyote, yani unapewa tu kama unatunikiwa tuzo ya heshima, na kuna kushindanishwa, yani katika kategori moja mnakuwa wasanii tofauti tofauti, si unanielewa?
Yes.
Lakini kuna msanii mmoja alitunikiwa tuzo, Yeye kwako imekaaje?
Aha. Siwezi liongelea hilo.
E bana, sasa hivi msanii mziki wa Tanzania sasa hivi unatembea na kiki. Nikisema kwamba kiki inamaanisha kwamba mziki au unashindwa kwenda wenyewe mpaka kitu kile kitu fulani ambacho kinasukuma pale nyuma.
Yeah.
Tumeona Diamond Platnumz juzi alikuja na shamra shamra kibao kama vile anataka kuwa, lakini mwisho wa siku ikaja akawa ametangaza kwamba balozi wa Airtel.
Yes. Yes.
Hii mziki na kiki, mziki na kiki kwako imekaaje? Mbona miaka nyuma ilikuwa haiko?
Cha kwanza mi sijai kuamini kiki. Sijai kuamini. Mi naamini bro, kila mtu anatafuta maisha na kila mtu anaimba. Kama ingekuwa hivyo basi kila mtu angekuwa anatumia kiki kutoka. Mi sijai kuamini kiki. Mi naamini nyota. Nyota yangu kama inavuma kama hivi mnamsikia Nana Nana, mi sijui watu, ile naweza nikafika somewhere Nana Fofie Nana Nana hivyo, sijui unanielewa. So mi sijai kuamini katika kiki kwamba naweza nikafanya kiki mi natoka na Nige the Bomb au Nige C Baby, nikasema sijui labda ndani ya mwezi mmoja nishakuwa mtu. Sidhani, sio kweli. Sijai kuamini katika kiki.
E bana, sasa hivi kuna mtindo fulani ambao umetokea. Kuna baadhi ya marapa na wasanii wakubwa wanataka kuingia ulingoni. Kama juzi tumeona msanii mmoja wa South Africa ameingia kwenye mashindano ya ngumi lakini akapigwa, lakini bado akaja kulalamika sana mtandaoni. Lakini juzi juzi tumeona Harmonize pia ameposti post fulani ambayo yuko gym anafanya fanya mazoezi, akasema kwamba akitokea mtu yote ambaye anataka kupigana naye yuko tayari. Akatokea mshikaji mmoja ambaye anaitwa Rhino King akasema kwamba yuko tayari kupigana na Harmonize, lakini Harmonize akamkataa kijanja kutokana na ule mwili kidogo wa Rhino King alivyokaa vizuri.
Naam. Yeah.
Harmonize akaona kama hapa anaweza nikapigwa knockout kwenye round ya tatu. Kwa hiyo Harmonize akaja na idea kwamba hataki kupigana na mtu wa nyumbani kwa sababu ataua. Sasa Harmonize hivi anataka apambane na mtu kutoka Nigeria.
Yes.
Unafikiri mziki na ngumi kwako imekaaje kaje?
Hapana bro, namshauri Harmonize bro zangu, nampenda chizi. Lakini namshauri, mi sidhani kama mziki na kickboxer inakuwa sawa. Afanye mziki, aache kutuzingua bana. Sisi tunamuelewa yeye ni msanii, ni msanii, afanye mziki atupe tunachotaka. Mambo ya kiki hawachezwi kina nani huko, kina Roman Reigns, kina yale kama unaangaliaga wrestling.
Yeah.
Ya wachie wale, sisi ni Watanzania, achane na hayo mambo. Tunamjua ni msanii mzuri wa mziki, anatupa, tunapokea anachotupa kwa sababu tunakipenda na tunamuelewa pia. So afanye mziki, achane na mambo ya kickbox.
Nana, tunaona ngoma yako umeiachia juzi na inafanya vizuri, na hata leo umetoka kufanya interview kidogo kuhusiana na ngoma yako.
Yes.
Wasanii walikuwa kuna washikaji kibao mtaani wanataka kuona kipaji chako yani. Wanaweza kuona zile wamesikiza ngoma zako, wanaweza kaona kama kuna edit kibao.
Yes.
Wanataka apate test kidogo ya ngoma zako, yani uimbe live, yani ukiwa nakusikia.
Niimbe Koko.
Ya Koko ndo kibao kipya na kimetembea vizuri sana.
Chorus inasema kwetu ni ko ko ko, kwetu ni ko Coco Beach, si Mbezi wala wapi, sitoki Buza Temeke wala Masaki, si Mbezi wala wapi, sitoki Buza Temeke wala Masaki. Ni mchezi fulani kwanza kanibamba, kateki over moyoni ni moja na wananiita fulani, mtoto wa kitanga na vimba vimba na vimba vimba zile kiwi kipanda kitandani na moja yangu kanga.
Oh, yeah.
Noma sana.
E bana, umepata flavor kali, original voice, original, no editing kutoka kwa Nana Fofie. Bana, hongera sana, nimefurahi sana nimepata nafasi ya kukutana na wewe. Na mimi ngoma itasogea mjini.
Asante.
Asante sana my dear.
Yeah. Pamoja sana.